Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa kwa viumbe wanaomkufuru muumba wao adhabu jahannama aidan, imeandaliwa adhabu ya moto wa jahannama pia. Hata kama duniani waliangamizwa, waliadhibiwa adhabu mbaya, lakini bado hawajamalizana na muumba wao, wameandaliwa na akhira adhabu ya jahannama pia. Falaisa aladhabu mukhtassan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa ajili ya mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi, adhabu ya Allah ya akhira ipo kwa kila atakayekataa mpango kazi wa Allah. Likulli kafirin billahi, kila mtu aliyemkufuru Allah anaenda kwenye maisha magumu ya adhabu. Minal insi wal jinni, awe binadamu awe jini. Uliambia usichanganye dini na siasa, ukaona ni vitu viwili tofauti, ukachagua siasa. Basi we ishi na siasa yako mpaka muda uishi, halafu wakuzike jamaa zako kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu uone kama ndo umeshinda. Uthibitisho wa kwamba we ulikuwa sio Muislamu, umeikataa dini na mpaka umezikwa nje ya mila ya dini. Kwa hiyo unakokwenda hakuna ishara njema. Walilladhina kafaru birabbihim, na pameandaliwa kwa wale viumbe wanaoishi katika kukufuru mipango, maelekezo, mwongozo wa muumba wao. Jahannam, adhabu jahannam, adhabu ya moto wa jahannam. Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa pia kwa wale ambao ni wenye kumkufuru muumba wao adhabu jahannama aidan, pia na wao wameandaliwa adhabu ya jahannam. Falaisa aladhabu mukhtassan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi min alinsi waljinni, lakini adhabu ya Allah ya akhira imeandaliwa kwa kila aliyekwenda tofauti na mpango wa Allah katika binadamu na jini. Wa bi'sal masiru, na mtu kuishi duniani mpaka muda ukesha, halafu akaondoka anaenda motoni. Hayo ni marejeo mabaya. Bi'satin naru marji'an, moto, mtu kwenda motoni ni marejeo mabaya sana. Karejea vibaya, karejea kwa Mola wake vibaya. Bi'satin naru marji'an wa masiran lilkafirin, moto ni marejeo mabaya mno na ni mafikio mabaya sana kwa watu walioishi maisha ya kupingana na maamuzi ya muumba wao, makafiri. Thumma wasafa taala jahannam, alafu aya zinazofuata Allah anaisifu hiyo jahannam yenyewe. Jahannam ikoje? Wama fiha min aladhabi wal ahwali wal aghlali, si moto tu basi ukawa ni moto, hapana. Ameisifu jahannam kama moto, wama fiha, akaelezea na yaliyomo ndani ya huo moto, min aladhabi, moto wenyewe ni adhabu, lakini ndani ya moto mna na adhabu nyingine ndogo ndogo. Wal ahwali, na kuna mambo ya kutisha yameandaliwa humo motoni. Wal aghlali, na kuna vifungo, mtu anafungwa akiwa yuko motoni. Uko motoni lakini umefungwa. Faqala, Allah akasema, idha ulqu fiha, wale makafiri walioishi duniani hali ya kuwa wameikataa dini, hawakuishi kidini, na dini ni utaratibu wa Mola Muumba, vile alivyotaka we hukutaka. Anasema Allah katika kusifu watu hawa, idha ulqu fiha, wale makafiri wanaostahiki kuishi motoni watakapotiwa mle motoni, sami'u laha shahiqan, kila wakitiwa mle motoni moto unasikika unazidi kuvuma, unatoa sauti. Nitoe mfano hivi, umekaa nyumbani, upita sokoni ukanunua samaki wako wa changu, ukasema hawa nataka ni wakaange. Ukaweka mafuta kwenye karai, frying pan, halafu ukayaweka jikoni ukayachemsha, na ile mafuta yawe safi, hayajaingia maji, yapige moto mpaka yakolee. Unayasikia kunguruma, Hayangurumi. Lakini mtie samaki yule mmoja chap, si unapata sauti tofauti. Ongeza na mwingine, kadiri ukiwaongeza unasikia ile shwa, ndio Hasa na moto kama moto huko ushakolezwa, umekolea, lakini kila likitiwa kundi la watu, sauti ya ule moto inabadilika, unasikika unanguruma. Ndio hii anachozungumza Allah hapo. Idha ulqu fiha, watu wakitupwa umo motoni. Idha qudhifu wa turihu fi jahannama, wanaporembewa na kutupwa watu kwenye huo moto wa jahannam. Maana hawaambiwi waingie kwa hiari yao wakaingia, wanarembewa tu. Ndo kama mfano huo wa kumchukua samaki ukamtoa kwenye ulipomtayarisha kwenye viungo ukamtumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo watu wakitumbukizwa umo motoni, kama yutrahu alhatabu fi nnari alazima, kama watu wanavotupa kuni kwenye moto mkubwa. Watanuri tu wa kupokea mikate, angalia, unakatwa mzigo huko, alafu mtu si anatumbukiza tu mle, au unaupeleka ule ukuni mwenyewe mpaka kule ndani jikoni. Unaona? Kwa hiyo unaurembea tu ule. Kwa hiyo kila ukirembea yale magogo, moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo na watu wakitiwa umo motoni kama zinavotiwa kuni kwenye moto mkubwa, samiu laha shahiqan, ule mvumo wake, mgurumo wake unakuwa unazidi kusikika, unaongezeka kadiri watu wakiingizwa zaidi, na mvumo wa moto unaongezeka. Samiu, watasikia wenye kusikia. Samiu li jahannama, watasikia wenye kusikia kutoka kwenye hiyo jahannam, sautan munkiran fadia, sauti mbaya inayochukiza. Yani moto utakuwa unavuma vibaya, ka sauti alhimari, kama sauti ya punda. Maana sauti ya punda ndio imesifiwa kuwa mbaya. Inna ankara alaswati la sautu alhamir. Katika dunia hii sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda. Allah kaumba mwenyewe alafu yeye mwenyewe akatwambia katika sauti mbaya katika hii dunia sauti ya punda. Yeye mwenyewe ndo kamuumba punda, alafu akamsifu ana sauti mbaya. Umefahamu? Kwa hiyo moto nao utasikika una sauti mbaya kadiri watu wakiingizwa humo motoni. Lishiddati tawaqudiha wa ghilianiha, kwa sababu ya ule ukali wa kukolea kwake na vile vilivyotiwa humo kuwa vinapata moto, vimepashwa, sauti inaongezeka. Qala Ibn Abbas, amesema mwana wa chuoni sahaba huyu Abdullah ibn Abbas habrul Islami, shahiqun, neno hili shahiq li jahannam, kwa huu moto wa jahannam, inda ilqai lkufari fiha, pale wanapoingizwa makafiri kwenye huo moto, tashhaqu ilaihim shahqata albaghlata lilashir lishairi, moto unatoa sauti, na anasema sauti ya moto inakuwa ni kama sauti ya ngamia pale anapopewa chakula. Kwa mfano, ngamia huwa ni mnyama anayestahimili njaa, anaweza kukaa muda mrefu hajala, lakini wakati anapohitaji ile kula akipelekewa, basi kuna sauti fulani inasikika. Thumma, halafu, tazfaru zafratan la yabqa ahadun illa khafa, watu wakitiwa motoni na ule moto ukatoa ile sauti yake, inakuja kusikika sauti fulani ya moto, kila mmoja anakuwa anaingiwa na oga. Sauti ya kutisha ni ya moto. Za watu ziko mbali, zimesimliwa kwenye aya nyingine kama kwenye sura ya 11, lakini ule moto wenyewe una sauti yake mbaya sana ya kutisha. Kwa hiyo unatoa sauti kila ukiingiziwa watu. Na jengine, wahia tafur, Ile nguvu yake ya kuwaka inazidi. Tafur, unaonekana kama unafurika au unafoka kwenye lile eneo ambalo umewekwa huo moto. Kama ulikuwa uko chini hauonekani, kila wakitiwa watu unazidi kuja juu, unafurika kwenye eneo ambalo umewekwa. Ndio hiyo tafur. Wa hiya taghli bihim, unawachemsha moto wa Jahannam. Kama yaghli almirjal, kama kinavyotokota chungu. Kama ukisikia maji yako ya kupikia ugali yanachemka, basi na moto nao wakitiwa watu utawasikia wanachemka. Almirjal manake alqidri, ni chungu. Min shiddati alghadabi, moto huu utakuwa unatoa sauti mbaya. Min shiddati alghadabi, kwa sababu ya hasira kubwa. Una hasira. Waswahili husema nilikuwa nina usongo na watu hawa, leo nimewapata. Moto wenyewe nao unatamani hivi sasa hivi unatamani, unaona unachelewa tu. Kwa hiyo siku ya hisabu utakuwa unaangalia pale, na tumeambiwa burrizatil jahimu lilghawin wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itakuwa karibu na wacha Mungu. Kila wanapokaa wacha Mungu pale maukifu tunahesabiwa, wanapoangalia huku wanaona mazingira ya pepo. Lakini watu wabaya makafiri, kila wanapokaa pale kwenye maukifu wanaona mazingira ya moto. Kwa hiyo moto una ghadhabu, unasema mbona nacheleweshewa hiyo huduma vipi? Kwa hiyo hasira yake ukipata haja yake, wale makafiri waliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakuwa unatoa hasira yake kwa ghadhabu zake, sauti mbaya inasikika. Wa min shiddati lahabi, na ile nguvu ya miako, flame zake zinavyojitokeza, sauti inasikika. Qala Mujahidun, Mujahidi amesema tafuru bihim kama yafuru alhubbi alqalili fi lmai alkathiri, ule moto vile ukifoka ukifurika kuja juu, unafurika na watu wanaonekana juu, kama zinavyoonekana chembe za nafaka kwenye maji. Kwa mfano, kuna kunde zina wadudu, unaona, unataka kuzichuja zile mbovu uziweke mbali, upate nzima upike. Sasa ukitia kwenye maji, si unaona zile mbovu zenye matundu matundu zinaelea juu, nzima zinakuwa nzito, zinaenda chini. Kwa hiyo unamwaga yale maji, yanatoka na yale makapi makapi, wadudu wadudu na zile mbovu mbovu. Sasa Jahannam nayo vile inavyochemka kule, basi wale watu waliotiwa mle wanaonekana zile ndimi, fire flames zinawabeba kama wanakuja juu hivi. Zile ndimi, moto ukifoka kama unapanda nao wale watu huku juu, lakini hakuna njia ya kuescape kwamba watoke wakimbie. Min shiddati alghadab, yote hayo ni kwa sababu moto utakuwa na ghadhab, umekolezwa, umekolea sana. Takadu tamayazu min alghaidhi, takadu tamayazu ni sifa za moto. Unakaribia upambanuke na kile chombo ulichowekewa pale mahala ulipowekwa. Atamyiz ni kukipambanua kitu hichi na hichi ukaviweka tofauti. Ni wasifu tu wa ule moto. Takadu tamayazu min alghaizi, unaonekana kama unakaribia utoke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Huu pia mfano tunao hapa duniani. Ukipita kwa wale wachomeaji wa gas welding, si mnaijua ile nozzle ambapo pale gesi ndo inapotokea, anachukua kibiriti chake mwenyewe anaseti paf, ile flame, ule moto unaona kama umeanzia kwa huku, haukutoka pale kwenye chuma, si ndo? Ndio. Kwa ile ndo tamyizi. Moto unauona kama unawakia kwa mbali, kwa sababu huku kwenye chuma kule kwenye nozzle kunatoka gesi. Sasa ile gesi kama unaona inaanza kuungua kwa huku mbali, na mwenyewe akirekebisha rekebisha, unaona hata rangi zinabadilika badilika za ule moto, unapata rangi tofauti tofauti kwa sababu ya ukali. Na Jahannam nayo ndo inawasifu kama huo, imekolezwa sana, ni kali ukali wake, hata wale wanaoingizwa humo unaona kama wanafurika furika kwa kuja juu, Na moto wenyewe utaona kama haukushika kwenye bezi kule, kama unataka kutoka uanzie kuwaka kwa juu. Ile yote ni taswira ya ukali wa ule moto, min alghaiz, kwa sababu ya ukali, moto mkali. Takadu jahannam tataqatta wa tanfasil ba'daha min ba'din, moto wa jahannam unakaribia ukatike pale ulipowekwa kwenye sosi yake, pale unapoanzia kuwaka unakaribia kama ung'oke hivi, kama unaona portion ya moto itatoka sasa hivi iondoke kwenye mahala pake. Min shiddati ghaidhiha wa hanqiha ala a'dai llahi. Sura hii itaonekana kutokana na ukali wa moto ule na ghaidh, chuki yake dhidi ya hawa maadui wa Allah. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa humo motoni kundi la wahusika. Allah atuhifadhi sisi tusiwe miongoni mwao. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto, malaika wa motoni huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Kama ni jela, basi askari jela wanawauliza wale mahabusu wanaokuja jela, haya tena umeyakoroga, umefanya nini huko? Umeua? Naona eh? Kwa hiyo watu wanaoingizwa motoni, wale malaika wa motoni huwa wanawauliza, kila wakiletwa wanawauliza, alam yatikum nadhirun, nyinyi mbona mmekuja kwa wingi huku binadamu na akili zenu? Kwa nini mmeambiwa habari ya moto alafu bado mmekuja tu? Alam yatikum nadhirun, huko duniani hakukujieni mtume nyinyi? Hamkuonywa taarifa za makazi haya? Hamjui kilichoandaliwa huku? Qalu bala, watasema kaja bwana mtume, muonyaji kaja, taarifa hizi tulizisikia, tuliambiwa, lakini fakadhabna, tulikadhibisha, tuliona si kweli, tukakataa kata kata, tukaambia nyie waongo. Wakulna, na tulisema, ma nazzala Allahu min shay, nyie ni waongo, si mtume chochote. Allah hawezi kutafuta ujumbe wake akakupa wewe. Wewe tunakujua umezaliwa pale bondeni bwana, wewe ndio uwe mtume wa Mungu. Lakini mtume kaja, yote haya akatwambia, tukampinga. Qad jaana nadhirun, muonyaji kaja, fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukamwambia Allah hajateremsha chochote, wewe hujaletewa chochote, muongo. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi ni watu mlio katika upotevu wa wazi. Yani mitume wa zama tofauti walijibiwa hivyo na watu wao. Kwa hiyo wale wanaoingia motoni wakiulizwa watakiri kweli taarifa hizi tuliletewa, lakini yule aliotuletea hatukumwamini, tulimsuta, tulimpinga, alafu yeye ndo tukamwambia akapotea, kumbe tumepotea sie. Ni taarifa za moto hizo. Kullama ulqiya fiha faujun, ay kullama turiha fiha jama'atun min alkafarati, kila likitupwa kundi la makafiri mle motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Yani saalatuhumul malaikatu almuwakkaluna ala jahannam, wale malaika waliowakilishwa kutunza jahannam huwa wanawauliza watu makafiri wanaoingizwa motoni. Wahumu zabania, hawa watunzaji wa moto wa jahannam wanaitwa zabania, ndo malaika wafanyakazi wa motoni. Wanawauliza wanaotiwa motoni sualu taubikhin wa taqri'in, swali sio la kwamba hawajui hivyo, wanawauliza suala la kuwakejeli, kuwabeza. Nyie wapumbavu sana nyinyi, hamkutumia akili zenu hata kidogo, ndo maana yake. Maka anamuuliza suala, jawabu yake anayo. Alam yatikum nadhirun, kwa nini mmekuja kwa wingi nyinyi, hajakujieni muonyaji yoyote? Ai alam yatikum rasulun, zama ulipoishi wewe uko duniani hakukujia mtume, hukupata taarifa za mtume aliyewahubiria watu taarifa za huku akhera? Yundhirukum, akakuonyeni, Wayukhawifukum, akakukhofisheni, min hadha al-yawmi rahib, na adhabu za siku hii ya kutisha. Mambo haya hamkusimliwa huko duniani. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wa hadha sualu ziyadatu lahum fil ilam, suala hili watakapoulizwa makafiri wanaoingizwa motoni inakuwa ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ya kuwapa uchungu, maumivu. Yani ukiambiwa unaulizwa suala ambalo jawabu yake linaonyesha ni uzembe wako, utajutia ule uzembe wako na utapata maumivu makubwa kwa jinsi ulivyofanya uzembe. Halafu unaambiwa hapa unapoenda ndo umefika, hamna kutoka hapa. Huhesabu namba hapa kwamba labda baada ya miaka 5 ndo unatoka hapa, ndo makazi yako uliojichagulia. Sasa suala hili inakuwa ni sehemu ya kumzidishia mtu uchungu tu na maumivu, maana halimsaidii kitu. Lakini akifikiri kweli, mimi nilikuwa ninamtukana fulani, nilishawahi kumpiga mawe yule anaitwa mtume, nilimfanyia hivi na hivi na hivi, kumbe alichokuwa ananiambia kwa manufaa yangu mwenyewe. Sasa unakumbushwa kwa kuulizwa suala ambalo jawabu yake wala haikusaidii chochote zaidi ya kupata maumivu tu, majuto, masikitiko. Kwa hiyo unaulizwa suala la kuwazidishia machungu, liyazdadu hasratan fawqa hasratihim, ili wazidi kusikitika, kuzisikitikia nafsi zao baada ya hapo walipojisikitikia. Wa adhaban fawqa adhabihim, na suala hili kwao litakuwa ni adhabu juu ya adhabu hiyo ambayo wamewekewa. Suala lenyewe kwao litakuwa ni adhabu. Na unaweza ukaulizwa suala alafu likakutoa machozi wewe mwenyewe, ndo hili. Qalu, watakapoulizwa suala hilo watajibu bala, kweli bwana, walikuja. Maana hata mifano yetu ya hapa duniani, ukiwa jela unakuwa maridhia, unaulizwa maswala na unajibu hivi hivi tu mwenyewe. Ah, kweli bwana, niliiba. Uliiba eh. Sasa unaona wizi ni kazi nzuri eh. Tuseme hicho kitu kilikuwa chako wewe, aje mtu akuibie, ungefurahi? Ah, nisingefurahi. Ah, basi twende huko. Sio kwamba akikuuliza maswali atakuonea huruma hivyo askari jela. Ah, hakuonei huruma. Ndio utakuwa mwenyewe una ushahidi wa kukiri, na siku zote atakuita kwa jina lako la kitu kilichokupelekea jela. We mbakaji we. Sasa kila siku unaitwa mbakaji. Ha, huyo ana kesi gani? Ah, kesi ya kichupi huyo. Maana kichupi ni ile kesi za udhalilishaji. Ndio jina lako unaitwa. Sasa haikujengei heshima. Sasa na huku unaulizwa swala kama hizo. Hilo. Qalu, watasema bala, ni kweli walitujia mitume na walikuwa wana wafuasi wao, masahaba wao, walijitahidi kutufikishia ujumbe. Qad jaana nadhirun, kwa hakika walitujia waonyaji, alifika kwetu muonyaji. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Mtu mwenyewe anakiri, kaja nikamkadhibisha, nimemkataa. Ashaambia hii ndo faida ya kumkataa mtume au kukadhibisha aya ya Mola wako aliyekuumba. Hii ndo faida yake. Ai ajabu, naam, watu wa motoni wakiulizwa haikufika taarifa, watajibu imefika taarifa. Laqad jaana rasulun mundhirun, alitujia mtume akatuonya, mtume muonyaji. Watala alaina ayati llahi, na alijitahidi kutusomea aya za Allah Mola wetu. Walakinana kadhabnahu, lakini tulimkadhibisha sisi huyo mtume. Wa ankarna risalatahu, na tukambishia kuwa yeye sio mtume, utume wake tukaukanusha. Aya tulizikataa na utume wake tukaukanusha, tukasema wewe sio mtume. Wa qulna, na tukasema ma anzalallahu min shay, Allah hajateremsha chochote. Mtume anasema nimetumwa nikufikishieni, msifanye hivi kwa salama yenu. Wataambia muongo, Allah Mola muumba tunamjua, lakini hamchagui mtu kama wewe akamtuma maneno kama haya. Kwa hiyo watu hawaangalii uzito wa ujumbe uliofikishwa, wanamuangalia mfikishaji.
Atakuwa huyu bwana, atakuwa huyu. Basi wanafanya wanavyotaka, wanamsemesha wanavyotaka, wanamfanyia wanavyotaka, alafu siku yoyote wanaenda kukiri kweli kaja, lakini tukafanya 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 tukafanya. Wakulna, na tukasema, imanan fi takdhibi, kwa kule kung'ang'ania kumkadhibisha kwetu tulisema, watamadian fi nakiri, na tulikuwa tumejikita katika kumkataa. Katika kujikita kumkataa tulisema ma anzalallahu shay'a, Allah hajateremsha chochote. Kwa hiyo aya zote za Qur'ani zinasomwa, mtu haelewi kitu, anamtazama msomaji, huyu mtu hapo anajipia gani kwangu mimi? Mimi mtukufu kuliko yeye, hanaambii kitu. Kwa hiyo hazingatii kitu, hafahamu kitu, hafuati kitu, anaenda kukiri huko. Kaja nikamkadhibisha na nikamwambia kwamba Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Min alwahi, katika wahi, ma anzala Allahu shay'an min alwahyi ala ahadin, Allah hajateremsha wahi akampa binadamu yoyote. Wewe tunakujua na nasabu yako, muongo mkubwa. Tukamkataa. Qala Razi, Imam Fakhru Razi amesema, hadha i'tirafu minhum biadlillahi, maneno haya watakayoulizwa watu motoni na wakanyoosha maelezo katika kujibu, haya yanakuwa ni maelezo ya kukiri kosa walilolifanya, na itafanyika hivyo kwa uadilifu wa Allah. Hawana jawabu nyingine ya kujibu zaidi wajibu ukweli tu. Allah atawafanya wawe hivyo. Wa iqrarin bi anna Allaha azaha alalihim bib'athati rusuli alkiram. Swali watakaloulizwa na jawabu watakazojibu ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawakatia nyudhuru. Hawana hoja yoyote watakayoitumia kujitetea kwa Allah. Wenyewe wanakiri mjumbe kaja. Yote haya alituambia sisi, tulimpinga na tukakanusha kwamba Allah hajateremsha chochote kwa mwanadamu yoyote. Kwa hiyo maamuzi yaliyotoa Allah yuko sawa, hajawadhulumu, hajawaonea. Walakinnahum kadhabu rusula, lakini watu wenyewe ndo waliwakadhibisha mitume, hawakuyafuata yale ambayo mitume wamekuja nayo. Waqalu, na wakasema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha kitu. Wanamuona huyu binadamu huyu anajikweza kusema anayoyasema ni ya Mungu, wakati Mungu hawezi kumfanya binadamu akawa ni mjumbe wake kwa wenziwe. Tena tukawaambia, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa. In antum, hamkuwa nyinyi, illa fi dalalin kabir. Yani haya ni jawabu za watu wa motoni, wanawajibu malaika wa motoni Zabania. Tuliwaambia hivi sisi mitume, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa, mmepotea. Hadha min tatimati kalami lkufari, hapa mwisho wa aya ni katika kutimiza maneno wanayonukuliwa makafiri watakayoyasema huko motoni. Wamesema, ma antum ya ma'shara rusul, hamkuwa nyinyi enyi mitume, illa fi bu'din anil haqi, nyinyi mko mbali na ukweli, mko mbali na haki, wapotovu wakubwa. Wa dhalalin wadihin amiqin, kitu mnachong'ang'ania huu ni upotevu wa wazi, tena upotevu uliobobea. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, ijapo aya bado hazijamaliza maudhui yake, tutakuja kuendelea kesho inshallah. Narudia tena hapo tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba zimepangiliwa moja baada ya nyingine. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, ukichunguza aliyoyaumba Allah mwingi wa rehema huko juu, Huwezi kugundua kasoro yoyote, huwezi kumkosoa. Na kama unataka kuthibitisha hilo, farji'il basara, angalia, rejesha macho yako uangalie. Hal tara min futurin, ulishapatapo kuona nyufa mbinguni kwamba zimechoka, zimezeeka, mbovu, zimedhoofika? Thumma rji'il basara karrataini, tena usiangalie mara moja, angalia mara mbili mbili, mara nyingi jitume kuangalia. Yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi limechoka tu na limefeli, halikugundua kile ambacho lilikuwa linakitafuta. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, na kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu nanyi, mbingu ya kwanza kutoka ardhini tumeipamba kwa mataa. Wajaalnaha rujuma, halafu tukaijalia ina vimondo, lishayatini, kwa ajili ya kuwapiga mashaitani. Wa atadna lahum adhaba sair, na hawa mashaitani mbali na adhabu hiyo tumewaandalia akhira adhabu ya moto. Majini na wanadamu ndio walioandaliwa moto na pepo. Walilladhina kafaru birabbihim, na wale wote ambao wamemkufuru muumba wao, hawakutaka kufata mpango wa Mola muumba, dini ya Allah, wameishi kivingine. Wote watakaoondoka duniani wamemkufuru muumba wao, wameandaliwa adhabu jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Idha ulqu fiha, wahusika watakapotupwa humo motoni, sami'u laha shahiqan, utasikika huo moto una sauti ya kuvuma, unanguruma. Wa hiya tafur, halafu unafurika pale ulipowekwa, unatokeza kwa juu, unafura, unafurika. Takadu tamayazu min alghaiz, muonekano wake kama unakaribia ung'oke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyinyi maisha mloishi duniani hajakuja muonyaji huko? Hakukujieni muonyaji? Bimaana mtu aliyewapa taarifa za akhera kwamba duniani ni mahala pa mpito na tumewekwa hapa kwa lengo maalum. Bwana, tumia wakati wako hapa kujiandaa na huko, chuma ukusanye, utafute ya kwenda kukufaa huko. Taarifa hizi wewe hazikukufikia? Qalu bala, watasema zilikuja bwana. Hiyo bala manake ehe, ndiyo kaja, sio ya kukataa hiyo. Qalu, watasema bala, kaja mwonyaji. Kad jaana nadhirun, kwa hakika mwonyaji katujia, katuhubiria. Fakadhabna, lakini aliyoyasema tulikadhibisha. Wakulna, na sikukadhibisha tu, tukasema ufedhuli, tukaongea utumbo. Kulna, tulisema ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu mkubwa tu, mmepotea. Tuweke hapo kwenye aya ya 9. Kesho tutakuja kuanzia aya ya 10 na kuendelea insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.